Poor governance. Una mkataba ulipi mtu mpaka anakupeleka FIFA, mpaka upeleke FIFA hujamlipa zaidi ya miezi miwili mitatu. That's poor governance. Hasemi. Club licensing inataka mpaka timu ziwe na viwanja vya mazoezi. Kwa timu hazina viwanja vya mazoezi, zinazunguka zunguka. Hawasemi. Kwa kweli katika hali ya kawaida sikutegemea kitu kile kifanyike. Na hata bodi hatukutegemea kifanyike. Pengine tutajulisha mamlaka ziweze kujua kwamba hichi kinachofanyika si sawa. Na nafikiri kama nchi pia watu wajue nafasi zao. Unapokuwa kwenye nafasi fulani, unapewa nafasi fulani. Unatoa ushabiki, unafanya vitu ambavyo vinaweza kupromote mpira wetu, vikapromote nchi. Sasa yule mzee Magoma kila siku anazungumza pale. Nayo haoni, kwa hiyo ni tatizo. Wakitoka leo wanachama 10 wanazungumza wakapiga kelele, tayari hiyo ni poor governance. Come on. That was uncalled for. Kiukweli kabisa. Hatukufurahishwa. Wanajaribu kujificha, lakini kila mtu anajua intention yake ilikuwa ni nini. Sisi Simba hatushindani na mtu. Simba sisi tunashindana na targets. Kuna watu kutwa kucha kila siku, kila siku lazima iongelee Simba. Si apate attention. We don't. Ahmed, kwanza usiwataje kwanza. Sisi tuna chakula kimejaa kwenye meza vya kufanya vya maana. Hii sio kutafuta nani. Sisi tuna agenda tunakuja nazo za maana za kuifanya Simba iwe bora. Sisi tutashindana na standards zetu na targets zetu. Hatuwezi kukaa kutwa tunataja timu tu. Yaani kila mtu akiamka ni short lived, itakwenda itaisha. Sisi tutaweka mikakati ya kuendeleza timu kimikakati ambapo tunaona nafaa. Na itakuwa ni 360 degrees. Timu ya mpira, timu ya wanawake, timu ya watoto, infrastructure na membership growth na engagement. Tunaenda kutoa tangazo, tumempa jana mamlaka. Tangazo la director wa membership, tangazo la director wa technical upya kwa vigezo vipya. Tunataka timu ambayo inakuwa kwenye engo zote. Hatutaki vitu vya propaganda propaganda tu hivi. Ili kesho na kesho kutwa hata tukiondoka sisi hapa, anakuja mtu anakuta kuna watendaji waliokamilika, kuna vitu vimekamilika katika Simba, klabu inapiga hatua kubwa. Trust me, this club is going to be great. Sio kwa maigizo, kwa kuweka malengo yake wenyewe ya kukua na kuacha klabu vizuri. Mimi sijakuona sio Manchester kila siku wanasema sweet timu gani. Wanaweka malengo yao. Hiyo ndio Simba, ndio vision ya Simba ya kujenga. Simba hiyo. Samahani kama nimekuwa mkali kidogo.
Mwenyekiti, na cha kuongeza hapo?
Hii imezungumzwa ya dabi. Mwenyekiti kwa nikumbusha hapo. Kufungana Simba na Yanga inatokea sana. Yaani ukichukua katika historia, kufungana Simba na Yanga ishatokea. Kuna miaka ishafungwa Yanga miaka 7, wacha mara 6. Kwa sababu sasa hivi kwa mwaka timu zinakutana hata mara ngapi? Mara 4. Sasa kuna miaka 7 timu inafungwa. Ila nyinyi kwa sababu wadogo hamwezi kujua. Miaka 7 sio mara 6. Miaka 7 timu inafungwa. It happens in football. Lakini sio kama sisi hatupendi. Lakini pia kufungwa huko kama mnavyokuona, pia kulikuwa na utata mwingi. Sio kama tumefungwa, kulikuwa na utata mwingi tu baada ya mechi nyingi tu. Lakini kwa sababu maamuzi ya mechi yanaendana na waamuzi, basi tunakubali. Kwa hiyo tutazidi kupambana dabi dabi ili kuwe na ushindani wa kutosha. Lakini hakuna cha ajabu hapa ambacho kimetokea. Ila sasa watu wanapiga kelele, wanapiga kelele, wanapiga kelele kwa sababu hawajui kwamba hii inatokea. Juzi tumetokea tu hapa. Kuna swali lingine nimeliacha?
Kulikuwa kuna Mkenge ananitumia message baada ya kuuliza, anasema kocha anatangazwa leo au muda wote lini?
Kila kitu mimi au kila kitu nani? Mwenyekiti na makamu wake. Sisi tuna role yetu ya kufanya na mtendaji anafanya nini? Ana kazi yake. Kwa hiyo sisi kama kuna kamati ishafanya kazi ikampata huyu mtu, then CEO ndio anafanya vitu vyote, negotiations na kila kitu na kumaliza. Sasa mimi siwezi nikampangia wala nikamsemea atamtangaza lini na lini, pengine kuna vitu vya mikataba anafanya na kila kitu. Hiyo ni mimi hata sifahamu. Hiyo ndio maana ya good governance. Sio tu kila kitu ni mimi tu. Ukifa. Kwa hiyo na vitu vyote, institution memory yote imefanya nini? Imekufa. Haya ni maswali yameulizwa.
Haya ni maelezo amenipa. Mimi nataka niongezee tu kwenye lile ambalo ulilisema, kwenye mamlaka ambazo zimekuwa zikitusupport. Umeisema serikali kwa jumla, lakini nadhani ni haki kuwataja wenzetu wa Tanzania Investment Bank, walitusupport sana kwenye shughuli zetu za msimu uliopita na msimu huu. Lakini kuna mamlaka ya mapato Tanzania TRA, kuna TRC, Tanzania Port Authority, tunawashukuru sana. Lakini pia tunao wenzetu wa TBC, tunajua na K4S Security, hawa wanatusaidia sana, tunashirikiana nao vizuri. Kwa hiyo tunaomba radhi kwamba tuwataja mwanzo, lakini si kwa kuwadharau, kwa sababu sisi ni binadamu tumeumbwa na kusahau. Dada pale nimeona amenyosha sana mkono, labda aulize
Tima Sikio.
Kwa majina naitwa Tima Sikilo kutoka Zanzibar Leo. Na maswali mawili. Swali langu la kwanza, ningependa kufahamu kama tayari klabu ya Simba imeshathibitisha kushiriki katika Mapinduzi Cup. Na swali langu la pili kuhusiana na umoja wa vilabu wa Afrika, labda tayari tunaona Azam na baadhi ya timu wameshajiunga kwa klabu ya Simba.
Vilabu.
Huu mpango ukoje ama tungependa kusikia kutoka kwenu?
Mapinduzi tutashiriki. Mapinduzi tutashiriki. Lazima tushiriki mapinduzi.
hayo mambo ya kinchi.
Ya kinchi, mambo ya serikali. Na tuko vizuri na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutashiriki. Lakini pia ni nafasi pia hata kwa wachezaji wale ambao hawapati playing time kufanya nini? Kucheza. Kwa sababu si unajua hata Uingereza kuna ile inaitwa nini? Kombe gani inaitwa gari?
Carabao.
Carabao. Kwa hiyo Mapinduzi pia inajenga pia watu hawajamuona Semfuko siku nyingi sana, na Semfuko acheze. Kwa hiyo tutashiriki Mapinduzi, wala no doubt about it. Kwa hiyo kama buku kabisa hoteli Zanzibar tutashiriki.
Kuhusiana na umoja wa vilabu.
Umoja wa Vilabu no comment. No comment. Kuna vitu tunavifanya lakini no comment. Kwa sababu tunataka kujua huyo umoja wa vilabu jinsi ulivyoundwa, constitution yake, na unafanyaje kazi, na kama ndio viongozi wenyewe wanabagaza vilabu. Tunataka kujua. This is serious. This is very serious. Kwa hiyo no comment mpaka until further notice. Na nikiingia napata nini? Sio kama mnaelewa? Nikiingia napata nini? Kwa hiyo hatufanyi vitu kwa ushabiki. Watu kwa ushabiki. Na angalia kuna hata club za Egypt ziko pale. Haziingia. Tunaingia kwa ajili ya nini na tunapata nini?
Unajua kuna jambo ambalo labda ningependa kulizungumzia, naomba radhi mwenyekiti. Umoja huu kiini chake au chanzo chake, Simba walishiriki kwa 100% na wala sio jambo ambalo limezuka, ni jambo ambalo limekuwepo kwa muda mrefu. Na kama hamfahamu, Simba ndiyo klabu iliyoko nominated miongoni mwa vilabu 8 Afrika kushiriki African Football League. Na African Football League iliandaliwa na CAF kwa kushirikiana na FIFA ikiwa ni pilot ya mashindano ya vilabu vya dunia. Simba ndio walioshiriki na tulicheza hapa Uwanja wa Taifa, na hata inauguration yake ilifanyikia hapa, na ndiyo chanzo cha mashindano hayo ya vilabu yaliyofanyika Marekani.
Na huo umoja ulianza kuzungumziwa hapa na kila kitu. Sasa inawezekana ikawa wenzetu wana ubunifu hata wa kuanzisha umoja wa vilabu wa Afrika na nini, kwa sababu wana akili nyingi, lakini ni kitu ambacho kilikuwepo. Walipata sample ya European, I mean UEFA, wakasema na Afrika wanayo na Amerika wameanza na mabara mengine. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio lazima, kwa sababu kila mtu anao uhuru wa kujiamulia nini anachotaka. Tutaangalia kama alivyosema mwenyekiti, tukiona kwamba kuna benefits ambazo tunaweza kuzipata. Maana nilisikia waandishi wanasema, unajua baada ya kuingia mwenyekiti huyu ndio vilabu vimeanza kupewa fedha kwa ajili, vilabu vinapewa fedha za maandalizi ya mashindano ya kimataifa tangu mwaka 90. Si ndio mzee? Miaka yote wanatoa kile kinachopatikana kama royalty, wanagawa kwa vilabu vyote vilivyoshiriki, wala sio kwa sababu ya umoja, wala sio kwa sababu ya nini. Hizo fedha zinakuja. Ukishiriki mashindano ukaingia kwenye group stage unapewa fedha kiwango fulani, ukienda quarter final kiwango fulani, ukienda semi final. Imekuwepo hiyo miaka yote. Na ushiriki huu wa Watanzania kwenye hizo bodi za kimataifa wamekuwepo tangu kina Mzee Rage, kina Tandau, kina Tenga, kina wameshiriki kwenye kamati nyingi za FIFA, kamati nyingi za CAF, wala si jambo jipya wala limeanza leo. Limekuwepo miaka na miaka, lakini bahati nzuri sasa hivi ndio nini tunasema utandawazi na kujipigia sana pasi.
Haya, swali lingine. Unarudia kabla kurudia kuna huyu dada. Wewe mwenye si umenyosha au ulikuwa una basi tena
Alikuwa anaweza kurudia
Sawa, mwenyekiti, mimi nimerudia swali langu ni kuhusiana na Jayrutty na kuhusiana na facility pamoja na gari. Nimesikia upande wa Jayrutty kwenye moja mahojiano yake akizungumzia, lakini nataka tumsikize Simba imekaaje, kwa sababu muda umepita tokea Jayrutty amezungumza kuhusiana na kutengeneza uwanja wa mazoezi, facility za klabu ya Simba na kuleta basi la giza ambalo ndio imekuwa trending kwenye kipindi hiki cha karibuni kuona muda umepita lakini basi halijaonekana.
Basi mimi na uhakika basi linakuja. Picha zake nimeziona. Ni basi zuri za kisasa. Kwa hiyo wakati sasa hivi linafanyiwa branding, limeonyeshwa linakuja. Jeru tuna mkataba wa miaka 5. Sio kama naelewa. Mkataba wa miaka mingapi? Sasa huu ndio mwaka wa kwanza. Na sio kama kila mwaka anatoa nini?
na ni miezi 6.
Anatoa basi. Yaani tayari ishakuwa nongwa. Yaani katika miaka 5 anatoa basi mara hii mara moja. Lakini miezi 6 ndani ya mkataba wake tayari ishakuwa nongwa kwamba basi halijaja, basi halijaja, basi halijaja. Tuwe fair pia.
Fair and realistic.
Ni realistic. Basi ishanunuliwa na linakuja. Tutaliona basi zuri, basi la kisasa. Hii mambo ya kujenga sijui ofisi vyote vitakuja kwa sababu zote hizo ni one off. Kutengeneza uwanja, sababu kutengeneza uwanja ule kuna namna ambavyo tunataka tu incorporate na uwekezaji pia wa mwekezaji. Hawezi akaanza kufanya yeye tena kuna kwa hiyo tunataka tuna na ramani ambayo ni comprehensive. Tujue mwekezaji anafanya nini na huyu Jayrutty atafanya kitu gani. Sawa jamani? Mmeishia maswali eh? Mmeridhika? Msiende tena kusema kule kuna vitu havieleweki. Msiende tena kuandika vitu havieleweki. Maana nimewapa muda wote. Hatujalimit maswali.
Tumeridhika jamani?
Mmeridhika? Moja.
Basi moja la
Ni kawaida kwa club kujifundisha kwa klabu ambazo zinawazidi. Mfano sasa hivi tunaona Al Ahly bodi yake kwa baadhi ya watu kwa RB Leipzig wakiingia makubaliano kimazoezi. Kwa hapa Tanzania nakumbuka mwenzangu Simba ndo alianza kuingia mahusiano na baadhi ya klabu na watu wengine wakafuata. Labda utuambie vitu gani ambavyo Simba ilifaidika navyo labda kiutawala na kiufundi kwa mahusiano hayo, labda utarajie kwa siku za karibuni, maana tulikuwa tunaona taarifa lakini labda hatujapata kufahamu.
Taarifa ya
Kuna wakati ulikuwa Simba wameingia mahusiano na klabu fulani, lakini tulikuwa tuoni labda kuna program zimefanyika kati yenu na wao.
tuko kwenye very advanced stage na nafikiri CEO siku za karibuni hivi. Unaenda lini Ujerumani?
Ndio maana nimesema Ujerumani. Kuna timu tuko nayo kwenye makubaliano. Sio anaweza kwenda, pia baadhi ya makocha wanaweza kwenda kuwa attached kwa ajili ya kujifunza zaidi jinsi bora ya kuendesha mpira, good governance. Wanaenda kusoma mambo mazuri zaidi. Kwa hiyo wakati ukifika tutaijua hiyo timu na atakaoenda, kama ataenda sio ataenda na watu wengine kwa ajili ya kujifunza zaidi. Kwa hiyo tuko kwenye mipango hiyo, na mwezi mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, ikifika muda tukakubaliana na partners wetu, atasafiri kwenda Ujerumani.
Nashukuru kwa jibu hilo, lakini hujatujibu.
Lakini labda nimuongezee tu kwamba tunao mashirikiano ya vilabu, kwa maana tuna mashirikiano na Al Ahly, tuna mashirikiano na St George's ya Ethiopia, tuna mashirikiano na Wydad ambayo tuna mambo mengi ambayo tunafanya ya kiufundi zaidi, hayahusu labda kutangaza kwa wakati huo, lakini hata kwenye mechi yetu na Azam kuna wawakilishi wa klabu fulani walikuja kutoka Ubelgiji. Kuna vitu vingi ambavyo tunavifanya, lakini sisi huwa tunapenda mpaka kile kitu kinapofikia hatua yake ya kutangaza ndio tunatangaza. Kama hii ya Ujerumani, naona mwenyekiti amekuwa tu overwhelmed amesema, na mimi najua msemaji naye yuko kwenye hiyo ratiba na nini, watu wataanza kudai perfume sasa na vinginevyo, lakini mashirikiano tunayo.
Nimesema nje. Hata media pia wanafanya na Raja. Nani? Media pia na Raja Casablanca wana mahusiano ya social media platforms. Ahli pia. Kwa hiyo vipo. Ila unajua hata Simba bana, vitu hivi watu vipigi kelele.
Hebu ngoja nakupigia.
Kuna vitu vingi sana vinaendelea. Leo hakuna mtu ulikuwa anajua Simba ina partners zaidi ya 18. Zaidi ya 18. Hivi unajua leo kwenye mtandao wa Voda ile Simba Mastore, ile Simba Mastore ambayo mtu akiingia akilipia shilingi 100. Unajua Simba kila mwezi tunapata milioni 30. Simba Mastore, mnajua hicho kitu? 36. To be precise. Mastore tu hiyo 36 ina maana mishahara yote ya ofisi ya wafanyakazi pale. Simba Mastore. Sasa tunaenda kuwaongeza zaidi. Yaani wale Simba Mastore, na hiyo ni Voda. Mwezi Februari tunaenda kuwaongeza Tigo. Voda wanaokuja kwenye kusoma Simba Mastore. Tena mzee nataka utoe story. Unajua wewe unachekesha sana. Tutauza sana kwa Simba Mastore. Yes, sorry, ni yes. Wasio wakanisiwa. Kwenye Simba Mastore Voda kwa mwezi wanaoingia kulipia 100 huwa hapungui 2.9 mpaka 3 milioni hivi. Wana Simba. Na hapo ndio miaka ambayo tumepitia magumu na transformation hatujashinda. Haki na kwambieni hii club tunaenda kuwa followers na nini, tutafika 70 to 30 ya watu wengine. I can put my neck here. Kuna watu usiona kila siku, lakini wajali mpaka walipiwe bure. Simba wanalipa. Trust me, this club. Simba hii ikishinda, wafanyabiashara wote wanafurahi. Wanachama na wapenzi wa Simba ni valuable. Sio kama unanielewa? I love this club. Sio kwa ni Mungu alifanya nikaipenda Simba. Yaani Simba hii, nasema uongo. Simba ikishinda, biashara yoyote mjini hapa inalipa. Na sio maneno yangu. Kafanyeni research. Kafanyeni research. Na vijana wote hao unaona wanakuwa wote lazima wawe Simba kabisa. Sasa mtu anashangaa, kweli Simba Mastore wanapata milioni 36 kila mwezi. Yes. Mishahara yao wanalipwa na Simba Mastore na kila kitu. Not from sponsors. Sasa ngoja tuongeze na Yas. Ngoja tuongeze na kadi mpya za kisasa. Sio kutoka sokoni. Kwenye branches, proper branches. Well tracked. Mnaleta utani bwana. Tumemaliza. Mungu awabariki sana.
Jamani, tunawatakia sikukuu njema.
Siku njema, Christmas na mwaka.